Yani ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, usisahau kusubscribe, kulike page yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunakuletea dondoo za magazeti ya tarehe 5 mwezi wa 3 2025. Magazeti hayo naanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi lina kichwa kikubwa ambacho kimeandikwa nguvu za kiume tatizo la maelfu. Wamo vijana wenye kati ya miaka 20 hadi 45, magonjwa yatajwa miongoni mwa sababu wengi wakwazwa na gharama za kupandikizwa uume, watano wafanikiwa. CCM yaonya panga pangua ya wajumbe. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 ambapo anasema wakati wa joto la uchaguzi likiendelea kupanda ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu Mkuu NEC Itikadi na Uenezi Mafunzo wa chama hicho Amos Makalla ametoa maelekezo kwa watendaji kudhibiti viongozi ambao wanapangwa. Lakini habari nashika Habari Leo, gazeti la Habari Leo la tarehe 5 mwezi wa 3 2025 linasema Tanzania yang'ara uwekezaji kutoka nje. Ukurasa wa pili, ndugu mtazamaji, ukisoma hiyo utapata undani wa habari hii. Lakini kuna habari nyingine inasema TRA watumishi wabane wakwepa kodi, ukurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine inasema bilioni 2 za okolewa kupandikiza figo na uloto. Na kamata gazeti lingine, ndugu msikilizaji wa The Green Voice TV, na kamata gazeti la Wamachinga linasema hospitali ya Benjamin Mkapa yapiga hatua huduma za kibingwa. Hii habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini kuna CCM yatoa msimamo uchaguzi mkuu. Makalla asema uchaguzi upo pale pale, awataka Watanzania kupuuza no reform no election iliyotangazwa na Lissu. Habari nyingine inasema Dr. Biteko, Afrika matumizi ya nishati safi kipaumbele chetu. Amesema ni mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aeleza sera sheria zitakazohimiza matumizi ya nishati. Soma ukurasa wa 3. Lakini Tanzania yapokea faru weupe 17 kutoka Afrika Kusini. Hii habari inapatikana ukurasa wa 3. Naenda nashika gazeti la Habari Mwanahabari. Mwanahabari imepambwa na kichwa kikubwa kikisema Dr. Biteko awataka kuibeba ajenda ya nishati safi. Amesema serikali itawezesha sheria kwa kuwekeza nishati hiyo. Habari ipo ukurasa wa 3. Lakini makala uchaguzi wa 2025 uko pale pale, wataka Watanzania kupuuza no reform no election. Hii habari inapatikana ukurasa wa 2. Lakini hospitali ya Benjamin Mkapa yapiga hatua kwenye huduma za kibingwa ubingwa wa juu. Lakini kuna wizara ya nishati yajivunia jitihada katika kulinda haki, usawa na kuwezesha wanawake kupinga. Hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Nashika gazeti la Majira, Majira gazeti huru kila siku. Hii habari iliyopamba inasema Biteko ataka wanawake kubeba ajenda ya Samia. Biteko awataka wanawake kubeba ajenda ya Samia. Ameeleza kuwa nia matumizi ya nishati safi ya kupikia, asema serikali kuwezesha sera ya sheria kwa wawekezaji. Ampongeza mkurugenzi wa mtendaji wa TANESCO. Habari ni ukurasa wa 4. Lakini kuna pigo lingine, mbunifu wa jina la Tanzania naye afariki. Ajali ya basi malori matatu zaua Morogoro na Dodoma. Tume ya madini yafunguka mafanikio ya uongozi wa Samia. Hii ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Majira, la gazeti la kila siku. Unaweza ukapata hizi habari. Lakini kuna nyuma ya gazeti Majira kuna Kariakoo Derby haitaamua ubingwa msimu huu. Hizo ni tambo za mchezo wa Kariakoo Derby. Na kamata gazeti la Nipashe. Nipashe, ukata wa maji da watikisa, harakati za kujikwamua baadhi ya maeneo, ndoo inauzwa shilingi 500. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo. Lakini kuna ajali za bodaboda na magari za ua watu 15, utapata kwenye ukurasa wa kwanza gazeti la Nipashe. Lakini kuna wauguzi waonywa nywele na kucha ndefu, wauguzi waonywa nywele na kucha ndefu. Lakini kuna habari nyingine inasema kasi kiharusi, upungufu nguvu za kiume kwa vijana vyashtua hospitali ya Mkapa. Hiyo ni habari ambazo utazipata ukinunua gazeti lako. Lakini kuna gazeti la Zanzibar Leo, na kamata gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi awataka waumini kusaidia taasisi za dini, lakini hiyo utaipata ukurasa wa 3. Lakini bodi ya mikopo yapata bosi mpya. Kuna habari nyingine ya taasisi zifanyeni kazi changamoto za wafanyakazi, Othman anaongea hivyo. Lakini kuna Dr. Mkuya awaonya wakwepa kodi, ukurasa wa 3. Lakini serikali kutovunja mkataba na AGR kwa utashi wa mtu, Dr. Karidi ameongea hivyo. Lakini ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, tunaingia kwenye habari za michezo zilizojiri. Habari za michezo, nashika gazeti la Mwanaspoti, pasua kichwa, inaonyesha kocha wa Simba na wachezaji wake kuelekea dabi. Hii ni joto la dabi. Lakini Mzize Dube wavuruga beki za Simba, dalali agusa utamu wa dabi. Hii ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini nashika gazeti la michezo. Michezo, tutashinda mechi zetu, Yanga watamba kushinda mechi zao. Lakini kuna TFF yawapa angalizo wasemaji wa timu Yanga na Simba, Ahmed Ally na msemaji wa Yanga. Lakini Azam FC yajivua mbio za ubingwa. Hilo ni gazeti la michezo. Michezo bado tunaendelea, Nipashe habari za michezo. Jumamosi saa 1:15 usiku, uwanja wa Benjamin Mkapa, ikimwonyesha Max Nzengeli na Kibu Dennis. Chukua gazeti lako usome gazeti la Nipashe. Lakini habari za michezo. Habari za michezo, tunaendelea na habari za michezo kwenye gazeti la Mwana Halisi. Anasema Mwigulu Nchemba aomba TFF iruhusu VAR katika dabi, lakini Samatta azidi kukiwasha huko Ugiriki. Simba Dodoma Jiji safi kupigwa Machi 14. No, hiyo ni habari za michezo. Lakini habari za michezo kwenye gazeti la Mamachinga, Waziri Mwigulu aomba TFF iruhusu VAR katika dabi. Simba Dodoma sasa kupigwa Machi 14. Samatta apagawishwa mashabiki Ugiriki. Tabora United yakimbilia CCM Kirumba. Hizo ni habari za michezo. Lakini habari za michezo kwenye gazeti la Habari Leo wanasema Yanga yaichimba mkwara Simba, JKT Queens Yanga Princess kisasi kombe la Samia. Hiyo ni habari za michezo. Lakini tunaendelea kusisitiza ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, usisite kusubscribe, kulike page zetu ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi ambalo ni habari ya adimu. Uwe wa kwanza. Hii ni The Green Voice TV kiunguruma kutoka jijini Mbeya.